Pesa ambao siko kwa manyumba ya watu. Reverend, kanisa kama hii na mtu mmoja inajazwa bilioni. Huyu Gakuyu alisema, we hujui ulisema kitu ya maana. Mtu ana zaidi ya trilioni kwake nyumbani, ile sasa anaangalia ni kuharibu bongo na roho ya watu. Hujui ulisema kitu ya maana sana. Mimi nataka kuwauliza watu yetu, sisi ambao ni watu ambao tuko kwa mrengo wa uhuru, tungewauliza wale mandugu yetu, hatuna vita na hawa, na wakiwa na vita waendelee. Nyinyi mnajua uchaguzi ukikuja in Central 95% wanaendanga nyumbani, ambao tunaiona watu wakiwa mpaka university walikuwa payroll ya serikali kama Gacheru. Eh? YK, wewe ndio mwenye mkubwa wa pesa ile ya Jirongo, jameni. Na bado tunaambiwa wewe hukuwa na viatu, wewe ujue wengine hawakuwa na.
Angalia ukikuja katika bonde huu ama mkoa huu, sasa kenye inaendelea ni nini? Kahawa ilikufa. Saa hii watu wako na shida. Majani chai iko na shida. Sisi watu wa Rift Valley waliotuliweka kura serikali, mahindi kwa sasa tulipewa bei duni, kwa sasa inaagizwa kutoka nje. Imefika wakati tuweke siasa kando za 2022, sisi na nyinyi tuliotengeneza Jubilee tuzungumzie matatizo ya watu wetu. Huenda hii serikali ikakuwa ni serikali ya sisi na nyinyi kushika ng'ombe pembe, wengine wakamue, na itakuwa ni aibu kwetu. Hiyo ndio mimi ninataka kusema. Na vita ya ufisadi, serikali ikome kuzungumza. Tunataka kusikia watu wametiwa mbaroni, watu wakule pingo, watu walale ndani, watu wapelekwe mbele. Nilieleza watu kwamba mtu hapa Kenya sahi akiiba kuku ama mayai anawekwa ndani, mdosi akiiba anawachwa anatembea.